Course niwe mkweli ni kwamba kwenye swala la usajili, ishu ya Mpanzu na ishu ya Morris sijaisikia. Umeelewa? Ila kwa sababu umeniambia kuna sehemu fulani hivi nilipita nikaona andiko design kwamba kwa sababu huyo unaomtaja Hans sijui ameniblock, mimi siwezi kuona posti zake. Sijui kwa nini ameniblock, whatever atajua mwenyewe. Lakini kuna sehemu zingine nimeona maandiko kama as if kwamba kuna wachezaji Simba watahamia Yanga. Si ndio unachomaanisha? Sawa? Lakini nataka niseme kitu kimoja. Haya mambo mbona sio mageni? Kabisa sio mageni. Yaani sio mageni.
Kwa sio surprise hata ikitokea.
Yaani sio surprise kwa sababu Mohamed Hussein kabla ya kwenda Yanga rasmi amewahi kuhusishwa na Yanga kwa misimu minne. Minne yani. Msimu huu anaenda Yanga, anabaki Simba. Msimu ujao anaenda Yanga, anabaki Simba. Msimu ujao anaenda Yanga, anabaki Simba. Msimu ujao anaenda Yanga, anabaki Simba. Msimu wa tano ndo anaenda Yanga. Chama nafikiri ndo mfano mzuri zaidi. Chama toka anatua Tanzania, kila dirisha la usajili kasajiliwa Yanga, ila atacheza Simba. Mpaka alipokuja ku maximize ile performance yake sasa bana ameshaimaliza, ameshaiacha Simba yote, ndo kaenda Yanga. Unaelewa? Kuna wachezaji ambao wengine walifikia hatua ya kutemwa kabisa na Simba ndo wakaenda Yanga, wakina Augustine Okra, wakina Jean Baleke hao ambao pia wameenda kule wakashindwa kusucceed. Kwa hiyo nafikiri unajua hii timu imekuwa obsessed na kitu gani. Nafikiri ushanielewa pointi yangu. Lakini binafsi mimi kuna wachezaji nikisikia wanahusishwa na timu fulani yoyote, iwe Yanga, iwe Ahli, iwe Esperance, iwe Mamelodi, iwe wapi, siwezi kuogopa kwa sababu kuna aina ya wachezaji ambao ni ngumu kupatikana Afrika, kuna aina ya wachezaji ambao ni rahisi kupatikana Afrika. Itategemea tu na wewe mwenyewe unataka nini. Na pia unatakiwa uangalie aina ya wachezaji ambao uko nao, je, wana fit na timu ambayo unataka. Kwa mfano, mimi nikisikia labda Elie Mpanzu ameenda Yanga, mimi binafsi, of course mashabiki wana nafasi yao. Mimi kama mimi, kwa sababu mimi nauona mpira katika jicho tofauti, siwezi kuhuzunika. Umeelewa?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu naweza nikapata mchezaji ambaye anaweza kuifanya timu kuwa stronger kuliko yeye. Japokuwa yeye nachukizwa sana na watu wanaomcriticize Mpanzu, wanasema kwamba hatoi kinachostahili, sijui anatumika na upande wa pili, anafanyaje. Mimi sipendi hizi kauli kwa sababu ukiona mchezaji amefanya kitu anachokifanya katika ubora fulani, alafu ukacriticize, unamshushia ile morali ya kupambana. Kwa mfano Mpanzu anaweza akadribble mpira, akawatoka walinzi, akaona space ya kushuti, akashuti ikagonga mwamba. Kama mchezaji anakusudia kugonga mwamba, sasa huyo tena huyo labda aliwahi kusomea usniper. Yaani adhamirie nagongesha mwamba, yani anadhamiria nagongesha mwamba, sio rahisi. Yeye alidhamiria kufunga, akamiss target kidogo tu ikagonga mwamba. Ina maana plani yake ya kwanza alikuwa anataka kufunga. Sasa kwa nini unamcriticize wakati ameshaonyesha kwamba nia yangu ilitaka kufunga? Anaingia ndani ya box, anakevu mpira, anatafuta far post, inagonga mwamba. Second balls watu wanakutana nazo, wanapiga nje. Kwa nini unamlaumu wakati yeye alikuwa anataka kufunga? Umeelewa? Lakini kama itatokea yeye kwa mapenzi yake akasema bwana, mimi naomba niende timu fulani, njia nzuri ni kumwacha aende, kwa sababu haimaanishi yeye akiondoka kwamba ile nafasi yake itakosa mtu wa kureplace.
Na ni wachezaji gani pengine wa Simba ambao unazungumza kwa upande wako kwamba huwezi kuwapata kirahisi kwenye soko la
Kwa Simba nzima hakuna. Yaani useme kwamba mchezaji huyu akiondoka Simba haitompata. Simba nzima pale hakuna. Wachezaji wote ambao design ya Simba ambayo wapo hapo.
wanapatikana?
Zamani ndo ningesema sawa. Kwa mfano, unajua kumpata mchezaji mwenye high level of creativity kama Chama wa misimu ya nyuma ile ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu,
Nitasema kupata mchezaji mwenye creativity level kama ya huyu kwa eneo anaocheza ni ngumu. Lakini wachezaji ambao sasa hivi wapo Simba
wanapatikana wengi, tena wanaweza wakawazidi.
hawa wanapatikana tena upgrade zao zipo. Yaani sio tu level hii, upgrade zao zipo. Ila simaanishi kwamba ni wabaya. Unajua watu kuna muda mwingine sisi tunavyozungumza hivyo watu wanaweza wakatafsiri tofauti. Ni wazuri, lakini haimaanishi eti akiondoka huyu basi hakuna mbadala wake Afrika hii. No, no, haiko hivyo.
Na wapishi wako wengi tu pale kwa sasa hivi ukitazama kikosi chao.
Mimi Simba nimeshazungumza sana. Simba mimi ninavyoiona ina viungo wengi wanaoombea mpira baina ya mistari kuliko wachezaji wanaoingia ndani ya box.
Ili ufunge mabao mengi unatakiwa ucheze karibu na box as much as possible. Yaani wewe cheza karibu na lango ndio utafunga mabao mengi. Unataka kufunga mabao 20, 25, huwezi ukayafunga kwa kupiga mashuti. Na ndio maana ni rahisi sana ukisikia Mpanzu amefunga. Yaani ukisikia tu Mpanzu kafunga, kwenye prediction 70% labda ni shuti la mbali. Umeelewa? 70% ni shuti la mbali. Sasa mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga lakini kwa kutumia mbinu ngumu atafunga magoli mengi sana 10. Ili ufunge mabao 20 plus lazima uwe karibu na muda mwingi huo unacheza karibu na lango. Wachezaji wengi wanaofunga mabao chungu mzima, fuatilia hata ligi za Ulaya. Erling Haaland ambaye currently ndo one of the best strikers duniani anacheza karibu na lango as much as possible. Simba hawana wachezaji wengi wanaocheza karibu na lango. Yaani wachezaji wengi wa Simba akifunga mshuti wa mbali, wakina Neo Maema, kina Mpanzu, umeelewa? Morris anafanyaga attempt za hapa na kule, lakini anakuwa halengi target. Mechi kadhaa unaona ule wastani wake wa kuingia ndani ya box ni mdogo. Kwa hiyo mimi ukiniambia sasa hivi Simba wanahitaji nini, nitakwambia Simba wanahitaji kwenda sokoni, hata kama wataongeza kiungo mshambuliaji, basi awe na sifa za kuingia ndani ya box, labda winga anatakiwa awe na sifa za kufanya. Nikisema kufanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi, watu wengine hawaelewi. Labda nitumie kauli ya kwamba awe ana uwezo wa kuona space na awe anafanya mikimbio mizuri zaidi ya karibu na lango, kwa sababu the more unapocheza karibu na safu ya ulinzi, the more unacheza karibu na lango. Kwa hiyo hivyo wachezaji hao ambao wanatafuta solution ngumu, ana dribble mpira bure, au wapo Afrika, lakini hawawezi kukusaidia kushinda kila mechi, kwa sababu kuna mechi watakutana na timu ambayo iko very good kwenye defense na ina discipline nzuri, wakashindwa kuprovide solution. Unaelewa? Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri nimeongea sana, lakini pia mimi huwa nina kawaida ya kutoa ushauri kwa wachezaji wa kusajiliwa, nawapendekeza. Nimeanza na Elma Miteta, nimempendekeza anacheza AS Douanes ya nchini kwao Mauritania. Kwenye CHAN alikuwepo, nafikiri watu walioangalia mechi ya CHAN Taifa Stars na Mauritania walimuona, ni mchezaji mzuri.
Ila sio wakikusikiliza tena utakuja kama vile kuwaponda, kwa sababu nakumbuka Pantev ulimzungumza sana vizuri, lakini hajadumu.
Issue ya Pantev ni tofauti. Kama atatokea kocha mwingine hapa katikati ataperform, ataifikisha Simba kwenye malengo, nitasema Pantev sikuwa sahihi. Lakini I bet kwamba atakuja kocha yeyote hapa na Simba haifiki popote. Unakataa, unakubali? Tuishie hapo. Kwa hiyo hiyo issue ya Pantev naijibu kama hivyo kwamba yeye kuondoka kwake ni sawa, sio mbaya, kwa sababu makocha si wapo na wanaajiriwa wafukuzwe. Lakini nitaonekana sikuwa sahihi kama atatokea kocha mwingine ana vyeti, ana falsafa nzuri na vitu kama hivyo, alafu akaifanikisha Simba kufikia malengo ambayo wameyaweka ndani ya msimu, kupata ubingwa, kuingia robo finali, kwa sababu Pantev wameshindwa kwa sababu mechi mbili kapoteza. Akaja kocha mwingine akatupeleka robo finali, akafanya timu icheze vizuri, kusio kuna changamoto za kiufundi kwenye timu, nitasema well and good. Lakini kama ikishindikana, maanake nilikuwa correct, kwa sababu kwa nini wote washindwe? Kwa sababu nakumbuka complaints zilikuwa striker Yusuf Kagoma, Selemani Matola akaja akapanga striker Yusuf Kagoma. Kwa hiyo nimemnahisi sikuwa nimekosea.
Bwana, shukrani sana tu.
Aya, asante. Leo nakwambia narusha mate vibaya, memo atakoma.